Dozen Selection.
P Black.
P1 Black.
Unyama wako mwanangu, mimi naona kama machali wanaiga sana. Yaani umekuwa ni Mnyamwezi since day back. Ishi inakuwaje? Kwa nini yani una yani sijui ni kwaje? Ni talent mtu kuwa Mnyamwezi au inakujaga tu?
Vitu viko automatical tu, sio swala la vitu kujaga, vitu viko automatical, swaga ziko on day one, from day one, yani ndio vitu viko hivyo. Kwa hiyo haviji tu, vipo kwa sababu vilitakiwa kuwepo, kwa hiyo vipo. That's why unaona vina bank watu wengine nini.
Most of time tunakukuta sana studio. Ni project zinakuweka hapa ama ni ule ushikaji na kina Makochali na nini na umededicate life lako studio?
Wakina Mako yani Charles, I mean Charles family tu, yani na P1 Black tushakuwa familia, yani ile ushikaji ushaishaga, sasa hivi tumekuwa kama ni familia. Kwa hiyo ukimkuta P1 Black hapa yani yuko nyumbani. Pia kuhusu kazi kama kazi, 80% ya mziki wangu, I mean 80% ya mziki wa P1 Black unafanyika MJ sasa hivi. Kwa hiyo hizo 20 ndio zinafanyika fanyika sehemu nyingine kama wapi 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 wapi. Kwa hiyo unapokutana na P1 Black hapa, maana yake kuna shughuli zinaendelea na nje ya shughuli pia yuko na familia. Kwa hiyo vitu vingi yani, kwa sababu kuja studio kila siku sio kwamba labda uje kurekodi au nini, sometimes unakuja kuchill tu story, mna brainstorm nini na vitu vingine vinaendelea, unapata idea nyingine, unakutana na watu, mna share nini, mna share nini, mwisho wa siku vitu vinaendelea, maisha yanaendelea kama hivyo.
Una fan base kubwa sana, si ndio? Na ni mmoja kati ya washikaji ambao mmekaa kwa muda mrefu sana kwenye game. Una tu bless na any album ama EP ama any new song baada ya last song?
Kiukweli nipo katika program kama hizo, sema bado haijakuwa yani, sio nikwambiaje, kwa sababu mpaka dakika hii muziki ambayo nimerekodi nisharekodi muziki kama 27. Kwa hiyo kwenye muziki 27 maana yake lolote linaweza likatokea yani. Umeona, ni maamuzi tu kwamba tufanye nini au unajua bwana, kwa sababu hiyo muziki tunarekodi sio kwamba yangu, ni nawarekodia watu. Kwa hiyo itapofikia chochote ambacho kita happen tutafahamishana pia, si unajua bwana, nyinyi ndio watu, I mean ndio watu wetu, I mean ndio, si nisemeje, ndio chombo ambacho kinatufanya sisi tuunganike na raia moja kwa moja bila kipingamizi cha aina yoyote. So chochote kikiwa tayari tutafahamishana ni afa vitu vitaendelea.
Umekuwa unaona generations nyingi sana kwenye game ya kwenu, umeona ya katikati hapa imekuja sasa hivi na nini, and still bado una madini mengi sana kwenye generation zote, au sio? Yeah. Jambo gani upendezi nalo sana kwenye game sasa hivi lilopo? Ukipata nafasi kama hii lazima useme wewe ndo P the one, tunakukubali, wewe ni brother, unaweza kurekebisha na comment yako ikachukuliwa na youth na wakaifanyia kazi.
Kiukweli mimi kitu ambacho naweza nikakiongelea yani, biashara ya mziki imekuwa kubwa, lakini kuna kauli moja wanasemaga nini, kwamba sehemu yote ambayo kuna riziki kunakuwa kuna nini zile vikwazo nini nini, unaelewa? So watu wanafanya mziki na wanafanya mziki mzuri, maisha yanaendelea, sema hakuna love, yani kitu ambacho mimi naweza nikakiongelea, yani watu yani ukimsikia huyu anamuongelea fulani amuongelee vizuri, ukimsikia huyu unajua, yani ni vitu ambavyo kwenye mziki vilikopoa vipo. Kwa mimi ndio kitu ambacho kinanishangaza, kwa sababu ukifuatilia yani unakuta huyu ana rap, kuimba hawezi, ila anamuongelea mtu ambaye hawezi kurap anaweza kuimba. Vitu viingiliano, unajua eh? Unajua, kwa hiyo nyinyi inabidi mkutane, muunganike, mfanye kitu, kitu kiwe kikubwa. Unakuta huyu anafanya hichi, amini hawezi hichi, anamsema mtu ambaye anakiweza kile ambacho yeye hakiwezi. So yani kuna huu mvurugano ambao yani mimi siuzimii, unajua yani. Unaona? Na watoto kibao wanafeli kwa sababu ya vitu hivyo. Mtoto unakuta mtu yuko ana talent kubwa, ana uwezo nini, ana backup ya kutosha, ana watu nyuma yake wanamsupport. Sema ana tabia zake ambazo yeye tu yuko nazo, yani kazaliwa nazo kwao huko, unajua.
P1 the Black hajawahi kufanya kazi na mtoto wa kike ile serious, ama watoto wa kike wengi hawako na collaboration na P. Kuna nini? Ni kwamba hujawapa time sana au wanazingua ama muda utafika utafanya nao?
Nimesha rekodi kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mshabiki wa wasanii wa kike ambao wako Bongo, yani nawashabikia kabisa, nawasikiliza, nawafuatilia, nawapenda yani.
Umeona bwana. Nimesha kurekodi muziki na sister du mmoja hivi anaitwa Tina, ni dada kabisa, umeona bwana. Kitambo. Hapa nyinyi hapa MJ kuna mdogo wetu anaitwa Kela, kama ushamsikia Kela Pesa. Nimerekodi naye muziki si chini ya mitatu. Umeona bwana. Na pia nina plani ya kurekodi na artist wengine ambao sio wa MJ, wa nje kabisa. LULU DIVA na mchongo naye, na kuna wengine ambao nataka niongee nao, sababu Diva nimesema kwa sababu nimeshakaa naye tukaongea iko kitu. Ila kuna wengine sijapiga nao story bado, ila nina plan ya kufanya nao kwa sababu wakali nini wananifurahisha the way wanafanya. Kwa poa kabisa.
Bongo kuna talents nyingi sana, watu wanaandika, wengine ni rappers, wengine ni waimbaji, wengine ni producers kama kina Daxo Charlie na nini. Unaandikiwaga track labda, au kuna mwandishi wa track kwa sasa hivi umeona kwamba ana kitu anaweza kuniandikia mimi ngoma yoyote kwenye albamu yangu,
Mimi bwana ngombe kitu moja. Mimi nina bahati mbaya. Mimi ujue mwanangu, mimi ujue niko free sana. Unaona bana, mimi napenda sana kuandikiwa, yani au kuambiwa bana andika kuhusu hichi. Lakini huwezi amini mimi sijawahi kufanikiwa kwa yani ile kwamba labda yo naomba unisaidie hichi na hichi na hichi na hichi. Kwenye swala la kuandikiwa alafu nikaandikiwa. Yani sijawahi kufanikiwa. Na washikaji kibao nishawaambia bana wewe ujue unavoandika mimi napenda. Naomba uniandikie. Yani nisikupangie labda uandike si muziki gani, wewe andika, yani wewe kuwa free, yani andika ambacho una feel, ambacho yani andika kitu ambacho yani wewe mimi unaniona humu ndani. Sijawahi kufanikiwa hilo swala yani kabisa, yani sijawahi kufanikiwa.
na kupambana kote hujaifanikiwa?
Kwa hiyo mwisho wa siku inabidi niandike mwenyewe kwa sababu ninavyokuwa naomba niandikiwe, yani haimaanishi kwamba labda mimi siwezi au nini. Ila sometimes tunakuwa nataka nione nikiandikiwa nini kitatokea. Yani inafikia hatua mtu mpaka ananiambia, bana bro, wewe style yako bana da. Yani kila unajua zile style yako da. Wewe unaambia mtu wewe andika, wewe andika wewe ambapo wewe utavoandika, alafu mimi nitaitwist ikae kwenye njia zangu. Poa, haina noma nini nini. Lakini haitokei. Kwa hiyo muziki yote ambayo unaona mimi naifanya ni muziki ambayo naandika mwenyewe yani. Naandika mwenyewe na nimerekodi muziki mingi kweli. Ukisikia ni hatari.
Kwenye hiyo list ya washikaji ambao ushawahi kuambia oya, mimi nimependa unaandika, nimependa the way unaandika vizuri sana, nani yumo ndani?
Nishaongea na Godzilla, Mwenyezi Mungu amrehemu, umeona bana. Sikuwahi kufanikiwa kwa sababu Godzilla ni mtu ambaye alikuwa na freestyle kama unavyomjua, ana maneno mengi, ana story nini na nini na nini. Of course Marco ndo aliniambia kwamba bana wewe ongea na Zilla, kwa sababu kipindi hicho ndo nilikuwa naanza kurekodi. Sasa nikamwambia Marco, bana mimi nataka kurekodi lakini yani kwa jinsi ninavyojifeel nikiandika mwenyewe muziki nitatumia muda mwingi sana. Naona naomba nipate mtu yeye niandikie mimi ni ufanye. Kwa hiyo kwenye kufikiria kufikiria kufikiria, Marco akaniambia bana mcheki Zizi. Umeona, nikamcheki Zizi na pia nikamcheki AY. AY kwa bahati mbaya au nzuri, AY alikuwa yuko mbio na mambo yake, familia nini na nini na nini. Kwa hiyo ambacho kitokea kwa Ambwene mimi kuna muziki alinipa. Huko hapa hapa MJ. Yeye alikuwa kasha uimba. Akaniambia ndugu yangu mimi niko busy sana na nataka nikuandikie lakini niko mbio sana. So kama vipi mimi kuna muziki nitakupa usikilize afa uone kama utaweza kuufanya wewe ufanye wewe. Kweli akaenda kwenye nini, I mean kwenye wasemaje, kwenye library yake akapekua pekua akaona okay hii inamfaa P1 Black. Kwa hiyo akanicheki kwamba man nigga cheki huu. Nikausikiza kweli ni mkali, kwa hiyo nimeufanya hapa. Lakini kwa Azizi sikufanikiwa. Yaani tulikuwa tunakutana, bana siko kwenye vibe, siko kwenye nini, siko kwenye nini. Basi nikaachana naye. Na muziki ambao ibidi aniandikie, kama unakumbuka last time, so last time. Kuna muziki nilitoa unaitwa Tupa Shuka. Kwenye ile beat ndo nilimpa aniandikie. Kwa hiyo baada ya kwenda kwenda nikaamua niandike mwenyewe, ndo nikaandika ikatokea Tupa Shuka. Kwa hiyo sikuwahi kufanikiwa yani kwa kukaa na mtu bana hivi na hivi na hivi.
Basi sawa, shukrani kwa muda wako, lakini la mwisho kabisa unatubless na kitu gani kabla mwaka hujaisha bro?
Kamshange ndo muziki wangu wa mwisho. Pia nilikuwa na plan ya kutoa remix hapa, kuna vitu vikawa vimeingiliana, but mwishoni mwa mwezi huu na muziki mpya. Naona bwana, na muziki mpya kabisa nini.
Tutafahamishana, ila mwisho wa mwezi huu nitakuwa na new joint. Naona kutoka P1 Black nini MJ Records na vitu kibao, so simu zitaita, tutawaambia na nyinyi mkawaambie raia pia. Yeah boy.
Eh bana, shukran sana bro.
Ah, ina noma, nashukuru pia, nashukuru pia usoma love.